Ndiyo, ni kampuni ya Nike ambayo inajihusisha na kutengeneza vifaa vya michezo. Wametoa taarifa kwamba wametengeneza kiatu maalum cha Vinicius Junior, kiatu ambacho kina nakshi nakshi za dhahabu, akiamini kwamba huyo ndiye mchezaji ambaye anaenda kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Je, ni kweli na unaamini hilo? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia uhatari wa klabu ya Simba Sports Club. Ni muda gani ambao wanakuwa hatari sana wao kutengeneza magoli kwa kuzingatia magoli yao 12 ambao wameyafunga kwenye msimu huu. Je, ni muda gani unakuwa ni muda wao wa hatari? Lakini pia tutaangalia kikosi ambacho wataenda kuanza nacho. Tunajua Fadlu pamoja na Simba bado hawajaweka wazi, lakini tuna predict ni kikosi kitakuwaje. Godlisten MURO ndo ambaye atatujibu. Sasa twende moja kwa moja kumsikiliza Godlisten MURO.
Niambie.
Godlisten MURO.
Tuko vizuri. Lazima ukiweka God lazima uweke na sifa yake.
Yes.
Waislamu mna ile Abdul Malik,
Abdul Malik, Abdurrahman, Abdul Swamad, Abdulrazak, yapo 99.
Abdul Razak, Abdul Rahman na kadhalika. Ya, sasa huku kuna God listen, God bless, God pray, good luck na kadhalika.
Okay.
Naam.
Upo vizuri?
Mungu ni mwema, niko salama.
Yes. Tuanze kuangalia ni muda gani ambao Simba anakuwa hatari sana kutengeneza magoli.
Yes, Simba wamecheza michezo takriban mitano.
Yes.
Ndani ya michezo mitano wamefunga mabao yao 12 msimu huu. Mabao 12 ambayo ni wastani kama wa mabao mawili nukta kadhaa katika kila mchezo. Kwa maana walau kila baada ya mchezo wao wamekuwa na uwezo wa kufunga mabao mawili kwa kila mchezo na kuendelea. Lakini ukitazama tuliwahi kutazama mchanganuo katika idara tofauti tofauti ambazo zimecontribute mabao hayo, ukagundua eneo la kiungo walikuwa wamefunga mabao matano, eneo la ushambuliaji matano, lakini eneo la defense walikuwa wamefunga mabao mawili kwa maana Shabalala na Chifondo Malone.
Yes. Yes.
Lakini sasa ukitazama wameagawa vipi mabao yao msimu huu, huwezi amini. Tafiti ama research inatuonyesha wameweza kubalance vipindi vyote viwili. Wana asilimia 50 kwa 50 ya namna ambavyo wanapika mabao yao.
Okay. Okay.
Mabao 6 wamefunga katika kipindi cha kwanza ukitazama vyema, lakini mabao mengine 6 wamefunga katika kipindi cha pili. Na ukitazama vyema utagundua miongoni mwa mabao ambayo yamefungwa katika kipindi cha pili ni pamoja na ile la Valentino Mashaka dhidi ya Fountain Gate, mabao la Jean Charles Ahoua dhidi ya Fountain Gate na kadhalika.
Yes.
Lakini mabao mengine ambayo wameyafunga kipindi cha kwanza yakiwemo mabao ya Ateba kama unakumbuka vema, mchezo wao dhidi ya Coastal, lakini bao la Shabalala dhidi ya Coastal.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia mgawanyiko wao wa mabao msimu huu unakuonyesha wamekuwa na hatari katika vipindi vyote viwili.
Naam.
Kama wanafunga mabao 6 kipindi cha kwanza, 6 kipindi cha pili, kati ya mabao ya 12 wanakuonyesha wamebalance katika upikaji wa mabao yao. Kama unakwenda kutaka concentrate dhidi ya Simba na kuweza kuwazuia wasiweze kuleta madhara katika mchezo mgumu kama huo, maanake uwe na concentration ama umakini wa kiwango kile kile katika vipindi vyote viwili kwa mchangano huo.
Yeah.
Wao wameruhusu mabao mawili tu dhidi ya Coastal, ambao mabao hao mawili yote wameruhusu 100% katika kipindi cha pili. Utakumbuka bao la Erne Malonga, lakini pia bao la Abdalla Hassan Abdalla yule Mkenya ambao alifunga bao kwa kupiga shuti ambao likula nguzo ya juu.
Yes. Yeah.
Wao kwa hiyo wameruhusu mabao kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo ambalo labda benchi la ufundi la Simba linaweza likaweka mkazo katika eneo lipi la kuweza kuzuia sana, ni kukeep ile nishati yao vyema kipindi cha pili, ambayo inaonekana madhara ya mabao yote walioruhusu yamekuja katika muda ambao labda saikolojia ya timu ni kwamba mechi imeisha. Kwa hiyo unaweza ukaona huo ni mgawanyo wa mabao ya Simba kwa msimu huu, waliofunga na walioruhusu hayo mawili.
Yes. Yes, ni klabu ya Simba Sports Club. Bwana, wakikukosa kipindi cha kwanza wanakufunga kipindi cha pili. Huwe makini kucheza nao kwa dakika zote 90. Sasa tunaenda kuangalia kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Lakini kabla hatujaangalia kikosi hicho, Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba mnaiona hapo chini ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo kutoka China na Jaba Air Solution. Godlisten MURO, kwako wewe unaamini ni kikosi gani ambacho kama kocha Fadlu ataingia nacho kinaweza kumfanya apate matokeo mazuri?
Naam. Sio tu kupata matokeo mazuri, lakini kipi ambacho tunaamini Anaweza akawa yuko comfortable nacho kuelekea kwenye mchezo kulingana na trend iliyopo michezo iliyopita.
Yes. Yeah. Yes.
Probably Musa Kamara ambaye kwenye michezo ya kimataifa amecheza michezo yote miwili ya Guinea dhidi ya Ethiopia wakishinda kwa ushindi wa jumla ya mabao 7.
Yes. Yeah. Yes.
Alikuwa golini Musa Pimpin Kamara.
Sahihi.
Kwa probably yeye ndio anaonekana golikipa kiongozi kwenye benchi la ufundi, hasa kwenye department ya goalkeeping.
Okay. Yes.
Lakini fullback ya kulia kwa uzoefu wa mchezo, wengi wanatamani kuona labda Kijiri anaanza kwenye mchezo, ni matakwa ya kocha na kuona anataka nini kwenye mchezo, nishati kubwa ya kijana ama uzoefu wa homa ya mchezo.
Yes.
Lakini binafsi ningeenda na Kapombe. So far fullback ya kulia obvious, kapteni hawezi kuanzia nje.
Yes.
Kwa hiyo Shabalala binafsi naona ama utabiri wangu anaweza akawa ndani ya kikosi. Eneo la center backs, kwa sababu ya ripoti ya Abdulrazak Hamza inaonekana alikuwa na majeraha ya wiki karibia moja mbili.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sijajua utimamu wake wa kimwili, anaweza akawa yuko fiti lakini hajapata mechi ambayo ikampa fitness kubwa.
Yep.
Kwa hiyo sitashangaa kuona Shefondo Maloni akidabo na Karabusha Mu wa Kidabo, na unakumbuka mchezo wao dhidi ya Yanga kwenye ngao ya jamii, nusu finali walianza hao.
Shamu. Sahihi.
Eneo la kiungo, hasa viungo wawili ambao watakuwa juu ya safu ya ulinzi, nafikiri atakuwa Debora pamoja na Yusuf Kagoma kwa uono wangu, lakini kuna nyakati huwa unashtuka, unaweza kushangaa Mzamiru anaanza kama anakuwa yuko fit kwa sababu ya ule uzoefu wa mchezo husika, au ukashangaa Ngoma na Debora.
Naam. Yes. Husika, yes.
Lakini binafsi nikitaka kuona mechi inakuwa yenye mvuto na spidi, matumizi mazuri ya nishati na umakini, Kagoma na Debora.
Naam. Okay.
Juu yao kwenye eneo namba 10, Jean Charles Ahoua kwa takwimu alizokuwa nazo msimu huu, mabao mawili ya kufunga, assist takriban 4, si namba ndogo, na hasa ukiangalia mchango wake moja kwa moja kwenye timu.
Yes.
Kulia na kushoto, mchezaji ambaye hakuanza vizuri msimu kwa kupewa namba moja kwa moja kwa sababu alikosekana sana pre-season ya kuwepo kabisa, lakini sasa unaona anaipigania namba.
Yeah.
Timu ya taifa anaanza, Simba michezo mingi anaanza, Kibu Dennis utamuona kwenye eneo mojawapo la pembeni, whether kulia ama kushoto.
Yes. Yep.
Lakini bado mimi imani yangu inanituma, bado mwalimu anaamini kuanza na Mutale inaweza ikawa ni bora zaidi kuliko kuanza na Balua, kupata spidi ile, matumizi makubwa ya umakini katika kuelekea mbele, dribbling yake katika kutengeneza pressure dhidi ya defenders wa Yanga.
Barua, okay. Yes. Yep.
Kwa unaona Mutale huku, Kibu huku, hapa ndani ya Ahoua. Lakini pale juu probably striker ambaye tayari ameshaanza kutengeneza ufalme wake taratibu taratibu, mabao mawili kwenye ligi kwa maana ya Christian Leonel Ateba Mbida unaweza ukaona katika eneo.
Yes. Leonel Ateba. Yes.
Kwa hiyo binafsi kwa utabiri wangu, hichi ni cha kwangu mimi MURO nacho kitazama. Kitokea kija tofauti ni mipango ya mwalimu ambaye anafahamu vitu vingi pengine na zaidi kuliko mimi, kwa sababu anaishi nao wiki nzima.
Yes.
Game plan yake inaweza kuwa haifanani na mimi ninachokiona. Naam.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Hiki ndicho ambacho tulikuwa tunataka kujua kutoka kwake Godlisten MURO, kujua ni muda gani ambao Simba Sports Club anakuwa hatari. Tumeona wamegawa asilimia 50 kwa 50, kwa maana vipindi vyote viwili wao wanakuwa bora. Lakini pia tumeangalia ni kipindi gani ambacho Simba ameruhusu magoli, tumeona ni kipindi cha pili. Kwa hiyo kipindi cha pili Simba wanahitaji kuwa na juhudi zaidi. Lakini pia tukaangalia kikosi chake ambacho yeye anahisi kocha Fadlu anaweza akaenda kuanza nacho. Kwa mengi zaidi subscribe Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.